Nay wa Mitego ni mdogo wangu kwanza. Sio kwamba ni mtu ambaye tumepambana naye, ni mdogo wangu. Kwa hiyo ninafurahi. Nakumbuka vingi, yani hasa zenyewe tumefanya mimi na Nay wa Mitego tumetafuta kuni pamoja. Mimi na Nay wa Mitego huko kwetu. He's very humble. Ni mtu mmoja rafiki mzuri sana. Yani kwanza sio mgomvi. Sifa moja ya Nay wa Mitego, yani mtu anavyomuona, ndio maana nasema kuna maisha mengine ya Instagram na maisha. Nay wa Mitego is very humble, sio mgomvi. Toka tumekuwa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mwendo Kasi TV pamoja na Jicho la Uswazi. Leo tupo katika event ya Dora's Women Connect, moja kati ya event ambayo imefanyika kwa ajili ya kuwakutanisha wanawake na wanaume wajasiriamali ambao washaanza na ambao pia hawakuanza. Dada Dora ambaye unamuona mbele ya kamera ndo mwandaaji mkuu wa event hii. Dada Dora, uko poa?
Niko poa.
Kwanza hongera kwa kitu ulichokifanya.
Asante, namshukuru Mungu.
Kwa jinsi ambavyo nimeifuatilia event ni kubwa, lakini sio kitu chako kikubwa cha kufanya kwa mara ya kwanza kuwashirikisha wanawake wenzako au jamii kwa ujumla. Kwanza hongera pia kwa hilo kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru.
Ni kitu gani ambacho umekiona kwamba kwenye haso za maisha yako kuna namna na lazima ya kuwashirikisha watu wa nje ya familia yako, kwamba binadamu sote ni wamoja, nimefanikiwa, nimepita njia hizi, ngoja nishirikiane na wenzangu. Wengi hawana huo moyo. Wewe ni kitu gani kimekusukuma kufanya hivyo?
Kwa sababu naamini huwezi kufanikiwa peke yako.
Naamini huwezi kufanikiwa peke yako.
Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Nina mzigo na uwezo wa kuchukua mzigo wowote, namuuzia nani sasa kama sina watu? Kuna watu wengi ambao wanatamani wauze lakini hawajui waanzie wapi. Pengine wanasema hawana mtaji pesa. Kwa hiyo nawaaminisha kwamba unaweza ukaanza kufanya biashara bila hata huo mtaji pesa. Umeshanielewa? Kwa sababu wanavyozidi kufanikiwa wao na mimi ninazidi kufanikiwa zaidi. Unavyojitahidi kunyanyua watu wengine na wewe unazidi kufanya nini? Kutanuka.
Lakini kuna watu ni wachoyo kwenye hilo.
Na ndio maana hawafanikiwi. Wewe waangalie tu, unakuta wanazunguka kwenye cycle moja. Mafanikio, yani kuna vitu viwili ambavyo Watanzania wanatakiwa wajue. Kuna mafanikio ya maneno na mafanikio ya reality. Sasa unaweza ukakuta unasema amefanikiwa lakini katika maneno, lakini katika reality unakuta hayupo. Kwa sababu gani? Ndio kama hivyo, yeye ni mchoyo, anataka yeye ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Hata soko lake anakuwa analibana sana kwa sababu anataka kuwa yeye kama yeye tu. Hataki wenzake wakue, hataki wenzake wanyanyuke, hataki. Kumbe anavyozidi kunyanyua watu na yeye anazidi kwenda juu.
Wanawake mnaamka sana sasa hivi. Mwanamke hataki awe tegemezi tena kwa kwamba anamtegemea mume wake au tu mtu ambaye yuko naye katika mahusiano. Hii ni kutokana na nini? Yaani wanawake wengi sana wanabadilika sasa hivi, wanataka kujituma, kila mtu anataka apate kile chake. Inatokana na nini?
Hali ya uchumi imekuwa ngumu, si unaona saizi. Kwa hiyo unavyoona mwenzako anatoka, gharama ya maisha imepanda, kila kitu kinapanda. Kwa hiyo mtu mmoja ukimwachia mzigo unakuta unamuelemea sana. Kwa hiyo watu wawili, huyu akileta 10,000, huyu akaleta 20,000, mkachanganya na kwa 30,000. Alhamdulillah maisha yanaenda. Lakini ukisema ukae nyumbani umsubiri yule, unakuta hata mwendo hamtembei mwendo sawa na wale watu ambao wote wawili wanahangaika.
Kuna vitu viwili nataka nikuulize. Dada Dora ni msomi, ana degree ya engineering, lakini pia alikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie kama producer na mtu ambaye anasimamia kazi za wasanii. Huko kote haupo sasa hivi. Ni kutokana na kwamba hukuona kwamba kuna maisha zaidi ya huko ambapo upo sasa, au ni kitu gani ulikiona ukaona uachane na kuwa kwenye industry ya Bongo Movie na pia kwenye kitu ambacho ulikisomea cha engineering?
Mimi naaminigi katika baraka ambazo anakupa Mungu. Ndio maana kwenye Bongo Movie kuna watu wamefanikiwa na kuna watu hawajafanikiwa. Kwa hiyo pale ambapo unaona wewe hufanikiwi, kwa sababu huko kwenye Bongo Movie sio kuwafurahisha mtu, ni kutafuta maisha. Kwa hiyo unapoona hapa sio pangu, nenda pengine. Nikaona mimi Bongo Movie sio ya kwangu, Mungu hakuniumbia, nikatoka nikaenda. Lakini bana kuna watu wamefanikiwa vizuri, wanafanya vizuri, wakina Ramatalea wanafanya vizuri sana na maisha yao yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo sio wote lazima tufanye kitu kimoja ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo na Watanzania wengine na washauri, ukifanya kitu ukaona hakina mwanga, achana nacho, endelea na kitu kingine, kwa sababu labda pengine hujakutana na kitu ambacho Mungu alikupangia wewe kikutoe. Sasa unavyozidi kung'ang'ania kitu unakuta unazidi kujichelewesha mwenyewe.
Ulishafanya kazi na marehemu Mzee Majuto, niko sahihi?
Nimeshafanya kazi na Mzee Majuto sana. Alikuwa babangu sana.
Kipindi babaka alikuwa sana. Ni kipindi kirefu hatupo naye Mzee Majuto tokea Mwenyezi Mungu alipomchukua. Tokea Mzee Majuto akosekane kwenye industry ya Bongo Movie, kama mtu ambaye ulikuwa kama producer, maana producer ni moja kati ya mtu ambaye anaishika industry. Unaionaje nafasi ya Mzee Majuto lakini pia industry ya Bongo Movie? Kuna watu wanaamini kwamba Mzee Majuto ndo alikuwa mfalme wa sanaa zote, yani hakuna superstar zaidi ya King Majuto anasemaga. Unaiona vipi sanaa ya Bongo Movie tokea kutokuwepo kwa mzee wetu Mzee Majuto?
Mimi ninachoaminigi, Mbona waliongea hata maneno alivyofariki Kanumba, wakaongea kwamba Kanumba amekufa na Bongo Movie. Sasa hizi wameanza tena Mzee Majuto kafa na Bongo Movie. Wakati Mzee Majuto alikuwepo wakati Kanumba amekufa na wakawa anasema Bongo Movie haipo. Kwa hiyo hayo ni maneno. Mimi naamini Mungu anampa kalama kila mtu. Mzee Majuto alisimama kama Mzee Majuto. Kwa hiyo nafasi yake imetoka. Kuna watu wengine wanafanya, kwa sababu hata wakati Mzee Majuto anafanya, watu wengine walikuwa wanafanya vizuri. Walikuwepo wakina Masanja, wakina nani wanafanya vizuri. Sio, yani tunaongelea katika uchekeshaji na bado wapo. Kwa hiyo kila mtu na kalama ambayo Mungu amempa. Kuondoka kwa mtu mmoja hakusababishi kwamba kitu kingine kikafa, kwa sababu kwani yule mtu alikuwa ndani ya mtu mwingine? Si alikuwa yeye kama yeye? Wakati anafanya alikuwa afanyi peke yake Mzee Majuto, alikuwa na watu wengi ambao wanafanya. Kwa hiyo yeye Mzee Majuto Mungu alipomchukua, watu wengine wanaendelea. Mimi naona tasnia ya movie inafanya vizuri. Mimi naangalia movie, nazifuatilia vizuri, naziangalia, yani sioni changes yoyote. Ninavyoona tu kwamba inazidi kukua, kwa sababu movie ya zamani ukichukua na sasa hivi unaangalia vizuri, zinafanya vizuri. Mimi kwa upande wangu naamini hivyo, huwa niko tofauti na wengine.
Siko sawa kabisa.
Ziko fresh kabisa. Mimi siku hizi naangalia tamthilia naifuatilia mpaka kabisa unapanga muda kwamba ngoja niifuatilie. Ngoja niangalie saizi wanafanya nini. It means inakuwa. Ingekuwa inakufa napata muda wapi wa kuangalia?
Sikuchoshe sana dada Dola kwa sababu ulikuwa na majukumu mengi. Tumalizie malizie. Kwenye kupambana sana na safari yako ya maisha, na nimesikia pia kutoka kwako kwamba ushapambana sana pia na Nay wa Mitego, msanii wa Bongo Flava ambaye tunamuona sasa hivi. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye hustling yenu wewe na Nay wa Mitego, kwenye kitu ambacho mlikuwa mna hustle nacho kipindi hicho?
Nay wa Mitego ni mdogo wangu kwanza. Sio kwamba ni mtu ambaye tumepambana naye, ni mdogo wangu. Nakumbuka vingi kwa sababu mnapokuwa mna hustle, mnahangaika. Nakumbuka vingi, nakumbuka alivyoanza, napenda anachokifanya kwa sababu ni dream yake muda mrefu sana. Yaani toka mdogo alikuwa anapenda hivyo vitu. Kwa hiyo ninafurahi. Nakumbuka vingi, yani hustle zenyewe tumefanya, mimi na Nay wa Mitego tumetafuta kuni pamoja. Mimi na Nay wa Mitego huko tulikokuwa.
Huko ni shambani.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navikumbuka pamoja na kila mtu anafurahia mwenzake alipo, kwa sababu kila mtu alikuwa na ndoto yake. Kila mtu alikuwa anayachukia yale maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba Mungu amemfanikia katika upande wake na mimi Mungu amenifanikishia katika upande wangu, and we are good.
Yeah, katika ujasiriamali sasa, kitu ambacho mlikuwa mnapambana mkono kabisa mngeweza kufanikiwa kwenye njia hiyo.
Sasa ndio maana nasema kila mtu Mungu amemwandikia cha kwake. Wewe si ni mwandishi wa habari, huwezi kuwa mfanyabiashara, na Mungu amekubariki katika kufanya utangazaji wako, na ndio maana leo umesimama hapa, kwa sababu kuna wengi wanatamani wasimame hapa na chance hawajafanya nini? Hawajapata. Kwa hiyo Mungu alikuandikia cha kwako na Mungu akaniandikia changu. Mungu alimwandikia naye utatoka kwenye muziki, lakini Tina huwezi muulize, nilikuwa nataka niambia naye nifundishe kuimba, anacheka. Kwa sababu gani? Si Mungu alichoniandikia, na yeye Mungu akumwandikia biashara. Kwa hiyo Mungu anamwandikia kila mtu na chake. Huwezi kumlazimisha naye wa Mitego afanye biashara wakati Mungu akumwandikia hicho kitu.
Watu wanamchukulia Nay kama mtu fulani mbabe sana, alikuwa hivyo pia katika ukuaji wake na labda ambavyo umeishi naye.
He's very humble. Ni mtu mmoja rafiki mzuri sana. Yaani kwanza sio mgomvi. Sifa moja ya Nay wa Mitego, yani mtu anavyomuona, ndio maana anasema kuna maisha mengine ya Instagram na maisha. Nay wa Mitego is very humble, sio mgomvi. Toka tumekuwa sikuwahi kumuona hata anagombana na mtu. Na daima toka udogo wake yeye alikuwa anapenda sana kucheka. Nay wa Mitego anapenda sana kucheka. Kwa hiyo hayo mengine ni matokeo katika kazi, si unajua. Lakini si mgomvi wala sio mbabe, haiko hivyo.
Nataka message yoyote iende kwa vijana wote ambao nadhani watakuwa na miaka kuanzia 20 kwenda mbele, ambao bado wanakaa tu hawataki sasa kuwa na ile 50,000 ya kwake, 100,000 ya kwake, bado anataka mtegemee mtu.
Ninachotaka kuambia tu kwamba mafanikio hayaji kama mvua, kwamba itanyesha itakuja, utakinga kwenye ndoo yatajaa. Ni kupambana na kila kitu kinawezekana. Kauli yangu moja tu kwamba hakuna aliyezaliwa na pesa. Umuone Mo, umuone nani, umuone nani, wote wamepambana, wametafuta. Ni kukata tamaa na kuamini katika ndoto zako. Unauchukia masikini, usiuchukie kwa kuongea, uchukue katika vitendo, fanya kazi, utafanikiwa.
Hongera pia kwa kuwa connect wanawake na wanaume pia.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru pia.
Karibuni sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.